Kumekuwa na mambo mingi sana, tunarejesha vikundi ndiye ile vikundi, kwa sababu kama hapa kuna wenyeji wa hapa, kuna wale wakaaji wa hapa wanajulikana na wazazi wao, na hao wakianza kufanya hii kazi, hata kuongea na wazazi, ukiona mzazi wako ndiye anatoka nje anatupa, nyinyi ndiye mtakuwa mkifanya kufanya hii estate iwe clean. Ukiona mtu yoyote uwe kama convertee, ni kama kupreach, una preach gospel, because hiyo gospel ya environment ya cleanliness is a gospel. Kwa hivyo mkiwa na, kwa sababu watu wote hapa wanawajua, hata security mta improve. Mkienda huko mtaona wale watu wanafanya mambo ambayo sio mazuri, mnasema sio hapa mtakuja nini kufanyia tena, mtakuwa na kazi kama ni vijana, kwa sababu tumekuwa tukisema hakuna kazi, na vile tunataka hii takataka. Mmeona huko pande ya Dandora watu wakipigana sana kwa hiyo dump site, walikuwa wanapigania nini kama hakuna kitu inatoka kwa garbage? Si wanapigana kwa sababu wanajua kuna kitu inatoka kwa hii garbage. Na je, sisi tukiona hiyo kitu wanapigania na tuanze kufanya namna hii, tunaona hata sisi tutakuwa tumeinuka. Sio lazima ati niajiriwe kwa kuandika kwa ofisi niwe karani ama whatever, lakini kama nimeanza business yangu na ina boom, pengine hata nitaweza kukua mbele ya mtu ambaye ana kila asubuhi lazima aingie kwa ofisi, na hiyo ndiyo itatufanya tugeuze, kama ni hii sub county yetu ya Thika, Thika town, mnajua iko na hiyo jina ya the cleanest town, na watu wengi sana wanataka kukuja hapa kuona hiyo cleanliness. Lakini kama mimi nitatoka natupa hapo nje, mwingine anatoka anatupa hapo nje, itakuwa clean kweli? Kwa hivyo kwa leo, wacha tukifanya hiyo to create awareness. Najua Rome was not built in a day, lakini within time, in the fullness of time, ile mambo tunaanza saa hii ndio itakuja kusaidia hii kaunti yetu ya Kiambu, na pengine wengine wakuja kusoma na sisi. Kwa hivyo leo sio siku ya maneno mingi, ni siku ya kuclean hii estate around this area, na tukifanya hivyo tufanye kuelimisha wenyeji. Lakini mtu akiproduce garbage akipita anatoa kitu kidogo, na huyu kijana naye anapata kazi. Na kijana, sisemi kijana ni kijana tu, kuna vijana wa
Vijana kwa Kiswahili sanifu.
yes, because both the ladies and gentlemen, they are also vijana. Kwa Kiswahili haitabuliki.
Kiswahili sanifu, yeah.
Yes, katika Kiswahili. Kwa hivyo sisi zote tushikane pamoja kwa sababu ya gender equity. Kuna wakati mwingine isipokuwa mimi ni engineer na kupita mambo ya gender equity. Kwa hivyo nataka iwe balance. So please, tukianza fanya hiyo ku create awareness na tuanzie, kwa sababu vijana licenses kwa ile area wana sweep, ndiye tunajua hapo kukitokea kitu ama tujue sisi ni monitoring tu, lakini nao wale wako pale, mtu ajue akiproduce garbage ni kama sewage inawekwa kwa your water bill. Kwa hivyo hata hii garbage nyingine, wacha hawa vijana wetu nao waweze kusaidika naye wapate kazi, na tuendelee kuje kitu kingine. Tunaweza kufanya separation, tunaweza kumold hizi vikingi, kazi mingi sana. Nimeona pande ya Kitale kuna mtu alikuwa ameandika article kwa gazeti akasema wakati walianza watu walikuwa wanadharau, wanaona kama ni kazi ya bure. Saa hii alikuwa turnover yao ya mwezi moja ni 2.5 million. Tunaona, na ni garbage tu anafanya kuseparate, kama ni makaratasi ya nylon, wa mama wanashona sodo, badala ya sisi kwenda kule kwa supermarket. Sasa tutakuwa tunanunua hizo, tunaenda naye. Kwa hivyo tuangalie, tuanze kuchange maono yetu, our thinking about garbage, na tuone kitu mzuri. Na kwa hayo machache, Mungu atubariki sisi sote tukianza hii kazi na tukimaliza, na aweze kuchange hata wananchi wa Kiambu ndio waone lazima tusupport Hii mambo ya usafi. Na thank you very much. And with those few remarks, I declare this clean up exercise